Nikachukua uzi, nikaenda kwa ile nyumba, nikamwambia mtoto wangu, utapenda nifanye venye ninataka? Msichana akaniambia, mama, si uniletee tu. Nikachukua udongo nikampea, nikamwambia ninataka ulete wajukuu, sikutaka ulete magonjwa, umekuja kwa nyumba ulete wajukuu. Nikampa uzi akameza. Baba, nimetendewa.
Umetendewa nini?
Saa hii niko na mjukuu. Wakati walikuwa kwa kesha, mimi nilitembea kwa njia, mjukuu amekaliwa vizuri, mjukuu anabebwa kwa ambulance, ati anapelekwa kwa Kakamega. Mimi nikashangaa, nikasema kanona karulaena, mimi nakuja. Nilitoka level 4, nilifika hapa saa 5 ya usiku, sikujali kwa njia, nilitembea mchungaji. Nikakuja, mtoto wangu anahangaika, wanataka watoe 80,000 apepe kwa ambulance, pesa hakuna, mtoto analia, anafanya kazi hajaajiriwa. Nikasema mkono wa Bwana utende kazi. Mtoto wangu alibebwa for free, akapelekwa Kakamega for free. Pesa sijui imetokea wapi, mtoto amelipiwa, amerudi nyumbani. Mimi ninafurahi, Baba Caleb umefika kwangu, mimi niko na furaha.
Umeona mjukuu? Asante. Mungu akubariki mami.
Hata.
Ubarikiwe na watoto wako wabarikiwe. Sema watoto wako wabarikiwe. Watoto wake wabarikiwe. Hata wako wabarikiwe pia.